Nipo gereji, bahari imechafuka, nimekwenda Rumonge kurangua mawese. Hii ni baadhi ya misemo ambayo hutumiwa na wanawake East Africa pindi ambapo wanapokuwa katika siku zao. Miaka ya nyuma wanawake walikuwa wakitumia vitu tofauti ambavyo baadhi ilikuwa ni hatari kwa afya zao, mpaka pale ambapo kuligunduliwa kifaa hiki. Kifaa hiki kilizuiliwa kutumika mpaka baada ya miaka 30 ya uvumbuzi wake, kwa kuwa tu mvumbuzi wake alikuwa ni mtu mweusi. Na leo hii tunakwenda kumzungumzia mtu huyo. Ni nani? Kyataonline leo tutazungumzia mwanamke wa kipekee ulimwenguni, mwanamke ambaye alibadili maisha ya wanawake wote ulimwenguni, mwanamke ambaye anastahili sifa na pongezi kwa kazi aliyofanya. Wanawake wote ulimwenguni wanatakiwa kumfahamu mwanamke huyo. Bila shaka umewahi kusikia neno kuvunja ungo. Neno hilo hutumiwa wakati ambao mtoto wa kike huona damu yake ya kwanza. Hali hiyo huendelea katika maisha yake hadi anapokoma, yaani anapofikia umri ambao hawezi tena kunasa ujauzito. Hali hiyo huwatokea wanawake kila mwezi na huchukua siku 3 hadi 5 na inategemea na jamii aliyomo. Wanawake ni mama zetu, ni dada zetu, ni shangazi zetu, ni wapwa wetu, ni wake zetu na bibi zetu. Tunatakiwa kuwatazama kwa jicho la tatu. Mwanamke ni kiumbe ambaye hafariki kwa kutokwa na damu. Jambo la kusikitisha ni kuona kuwa wanawake hufikia kutengwa na kuwekwa mbali na jamii kutokana na mzunguko wao wa hedhi, mzunguko ambao tunaweza kufananisha na matunzo ambayo wamiliki wa magari wanafahamu vema. Gari hufanyiwa service kila baada ya muda ili lisiweze kuharibika mapema. Hali hiyo imefananishwa na mzunguko huo wa hedhi hadi baadhi wanaamini kuwa ndiyo maana wanamume hufariki mapema kuliko wake zao. Hii ikiwa na maana kwamba mwanaume huwa hatoi damu chafu katika mwili wake, kinyume na mwanamke ambaye kila mwezi hutoa damu hiyo chafu. Wanawake hutumia lugha tofauti za mficho kama nipo garage, nimekwenda Rumonge kurangua mawese, bahari imechafuka, bile bitu na lugha nyingine tofauti Afrika Mashariki kumaanisha kwamba wapo katika siku zao. Kila jamii inatumia lugha yake. Wanawake pindi wanapokuwa katika hali hiyo huwa waangalifu kupindukia. Lazima wazuie damu kuonekana nje, na iwapo itaonekana basi mwanamke mwingine huwa radhi kuvua ushungi wake na kuacha kichwa wazi hata kama ni marufuku, na hii inatokana na ada ya jamii atokamo na kumstiri mwenzake haraka mno. Kuzuia damu hiyo kuonekana nje, wanawake walitumia vitu tofauti tangu zama hizo. Mabaki ya vitambaa ambavyo vilitumiwa kwa kushona nguo, vipande vya kanga na vitu vingine ambavyo vilitumiwa kwa kuonekana kama vilikuwa vinafaa licha ya kuwa vilikuwa havifai. Vitambaa walivyokuwa wakitumia baada ya kutumiwa vilikuwa vikifuliwa na kutumiwa kwa mara nyingine. Haikuwa rahisi. Wanawake walisumbuliwa na maradhi kutokana na maambukizi yaliyosababishwa na vitambaa hivyo. Na hadi leo kuna baadhi ya maeneo ulimwenguni bado wanawake wanatumia vitambaa hivyo pindi wanapokuwa katika siku zao kutokana na hali duni ya maisha. Mtu hana pesa ya kununua kibiriti au washe moto kwa ajili ya kuchemsha viazi, atapataje pesa ya kununua pedi? Viongozi mna jukumu la kuboresha hali katika jamii mnazoongoza. Kwa miaka mingi wanawake wametumia mbinu tofauti wanapokuwa katika siku zao hadi mwaka 1956. Mwaka 1956, wakati ambapo Mary Beatrice Davidson Kenner alipogundua kifaa ambacho alitengeneza, kifaa ambacho kilikuwa kama mkanda na kitambaa ambacho kilikuwa kikivaliwa kiunoni hadi ukeni kuzuia damu kudondoka. Mdada huyo, mjukuu wa watumwa waliopelekwa kwa nguvu katika mashamba ya miwa, kahawa na pamba, aliwapunguzia tabu wanawake baada ya kugundua kifaa hicho ambacho kilifanya wanawake kuwa huru na kuendelea na shughuli zao hata wakiwa katika siku zao kwa raha mustarehe. Kifaa hicho cha Mary Beatrice Davidson Kenner kilipelekea kugunduliwa kwa pedi. Pedi za kisasa ambazo hakuna haja ya kufunga kiunoni kama mkanda. Wanawake, mna ujumbe gani kwa Mary Beatrice Davidson Kenner? Dondosha komenti yako, tutamfikishia popote alipo, japokuwa amekwisha fariki. Historia ya pedi inasikitisha. Mary Beatrice Davidson Kenner, baada ya kugundua kifaa hicho, alikuwa na mpango wa kuboresha mkanda wake huo. Kumbuka kwamba Mary Beatrice Davidson Kenner alikuwa mwenye asili ya Afrika, mjukuu wa watumwa. Matajiri na wawekezaji walikuwa ni wazungu katika kipindi hicho. Mradi wake ulitupiliwa mbali. Ni baada ya miaka 30 ndiyo kazi yake ilitangazwa wazi. Mary alisoma chuo kikuu cha Harvard, ila hakuweza kumaliza masomo yake kutokana na kukosa ada. Soma historia ujitambue. Mary Beatrice Davidson alizaliwa North Carolina mnamo Mei 17 mwaka 1912 na alifariki Januari 13 mwaka 2006. Wanawake mliopo katika siku zenu, pedi mlizovaa, mpeni pongezi Mary Beatrice Davidson Kenner. Kyata Online, subscribe chaneli yetu, tuna mengi ya kukuletea.